Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea na darsa yetu hii tulioianza, ambayo kuwa tunazungumzia masala mbalimbali yanayohusu hija na umra. Swali letu la kwanza, muulizaji anauliza kwa kusema, mtu aliyesafiri kutoka Maskat, kutoka wapi? Maskat, kuelekea Jidda kwa ajili ya kwenda kufanya ziara au kwa ajili ya kutekeleza baadhi ya kazi zake kwa kupitia ndege au kwa njia ya ndege, wala hakuhirimia, pamoja na kuwa ana nia ya kutekeleza umra anapomaliza ziara au kazi zake, je, inasihi umra yake? Aljawabu, itakapokuwa safari yake toka hapo mwanzo imefungika kutokana na kazi au kwa ajili ya kwenda kutembelea jamaa au ndugu tayari, na nia yake kufanya umra baada ya kushakumaliza zile kazi zake au kumaliza ziara zake, basi katika hali kama hiyo atahirimia Judda tayari wakati ule ambapo kuwa atakusudia kwenda kufanya umra, ule wakati ambapo atakusudia kwenda kufanya umra, basi atahirimia Judda pale na badala yake atakwenda kufanya umra. Swali jingine, je, inajuzu kufanya umra, kumfanyia umra mtu ambaye kuwa yuko hai na ana uwezo kwenda kutekeleza umra yeye mwenyewe? Je, mimi inafaa kumfanyia umra mtu kama huyo? Aljawabu, haijuzu katika umra wa faridha. Katika umra wa faridha haijuzu. Na umra wa faridha ni ile umra ya kwanza ambayo kwa mtu anakwenda kuifanya, na kuna khilafu kwa wanachuoni, yani tarejea hukumu ya umra yani. Kwa hivyo kwa kauli hii, ikiwa ni umra ile ya kwanza kabisa, atakikana akaitekeleze yeye mwenyewe. Na tofauti ama khilafu ipo katika umra ya nafila. Umra ya nafila ni ile umra ambayo kuwa inakuja baada ya umra ile ya kwanza kabisa atakayoifanya mtu katika uhai wake. Swali jingine, je, inajuzu kukoga baada ya kufanya tawafu alwadaa na kabla ya kutoka Makka? Tunafahamu kwamba mtu akishafanya tawafu alwadaa, kinachotakikana baada ya hapo ni kuondoka na wala sio kujishughulisha na mambo mengine. Na inshallah biidhnillahi taala tutakuja kutoa darsa kuhusiana na tawafu alwadaa na inayofuatilia baada ya tawafu alwadaa. Aljawab, yajuzu kwake yeye tayari, inajuzu kwao au yoyote anataka kukoga inajuzu ikiwa hawatochelewa, na iwe ni kukoga kwa haraka kabisa na wanatoka baada yake hapo hapo bila ya kuchelewa. Na bora zaidi anasema ni kuacha kufanya hivyo, kwa sababu akishafanya mtu tawafu alwadaa, anachotakikana tena ni kuondoka Maka. Swali jingine, je, inajuzu kwa mtu mwenye kufanya umra kufanya tawafu alwadaa? Je, katika umra mtu anafanya tawafu alwadaa au tawafu alwadaa ile tawafu ya kuaga iko katika hija tu? Na kuna hukumu gani kama ataacha hakufanya hiyo tawafu alwadaa katika umra? Mtu kaenda kufanya umra tu, sio hija, kaenda kufanya umra, kamaliza umra, anataka kurudi, je, afanye tawafu alwadaa au hafanyi? Aljawabu, asema kauli yenye kufanyiwa kazi kwetu, yani katika madhhabu al-Ibadhi, kwamba tawafu ya wadaa, yani tawafu ya kuaga, ni sheria katika umra kama ilivyo katika haji. Lakini ambaye kuwa ameacha kufanya hivyo katika muda uliopita, basi anapewa udhuru kutokana na khilafu iliyopo. Manake ni masala ambayo yana khilafu, yani je, mtu anafanya tawafu alwadaa au hafanyi tawafu alwadaa katika umra? Sasa kutokana na khilafu hiyo, mtu anasamehewa katika muda uliopita ambapo hakufanya tawafu alwadaa, lakini baada ya hapo basi afanye vizuri katika muda unaokuja. Kenda umra mara nyingine, kashajua hukumu yake, akishamaliza Akitaka kuondoka atafanya tawafu alwadaa, tawafu ya kuaga. Swali jingine, mwanamke ule wakati anafanya tawafu ya kuaga, anafanya tawafu ya kuaga, ikatoka kwake yeye ama ukatoka kwake yeye upepo, kwa maana kwa lugha yani tunaotumia mtu kajamba yani, na ukatenguka udhu wake, ni nini hukumu ya hija yake? Aljawab, hija yake ni sahih, hija yake ni sahih, isipokuwa kitakachomwajibikia yeye ni kuchinja kwa kauli ya wingi, ikiwa hakutawaza na akarejea tawafu yake ile ya kuaga. Manake baada ya kutoka na udhu hakwenda kurejea kutia udhu, akaja akaendelea na tawafu yake, badala yake akamaliza vile vile au akaacha kabisa, basi itawajibika kwake yeye kuchinja, yani kutoa damu. Tumefahamiana vizuri eh? Ikiwa hakwenda kutia udhu na kurejea tawafu yake, au akaendeleza pale alipofikia kabla ya kutenguka udhu wake, na hii yote ikiwa amepata yakini ya kutokwa na hadath, yani kutenguka kwa udhu. Ama ikiwa ni shaka tu, basi hatakikani mtu kuielekea shaka. Swali jingine ni nini hukumu ya mwanamke tare kwenda hija na hali ya kuwa mwanamke huyo anadaiwa mwezi wa Ramadhani, yani kuna funga za mwezi wa Ramadhani hajazilipa? Je, anaweza kwenda hija hali ya kuwa ananuia kulipa baada ya kurudi kwake hija? Aljawab, hakuna tatizo katika hilo, hazuiliwi, isipokuwa takikana ausie kutokana na deni hilo la funga lilonalo kwa usalama zaidi, kwa kuhofia asije kufikiwa na umauti. Swali jingine, mtu ambaye kuwa ametoa pesa, amekwenda katika ATM kwa ajili ya kwenda kutoa pesa baada ya kufanya tawafu ya kuaga, ameshamaliza kufanya tawafu alwada, akaenda katika ATM akaenda kutoa pesa baada ya kumaliza tawafu ya wada katika umra. Nini hukumu ya umra yake na nini kinamwajibikia? Aljawab, anasema akhta fi dhalika, amekosea katika kufanya hivyo, kosa la wazi kabisa. Kufanya hivyo ni kukosea na ni kwenda kinyume na ahkamu za kisheria. Kwa hivyo anatake msamaha Mola wake na afanye vizuri mara zinazokuja, na umra wake ni sahiha. Umra yake ni nini? Ni sahiha. Swali jingine je, ina wajibu kwa mtu ambaye kwa anataka kwenda kufanya hija kulipa funga alizonazo anazodaiwa katika mwezi wa Ramadhani kabla kwenda kuhiji? Aljawabu, anaamrishwa kufanya hivyo, na kama haikuepesika kufanya hivyo, basi alal aqali aweke wasia, wala hatozuiliwa kwenda kuhiji. Swali jingine asema, nimetekeleza faridha ya hija, walillahi alhamdu, na alikuwa yeye anatumia vidonge vya kuchelewesha hedhi, yani anatumia vidonge vya kuchelewesha nini? Hedhi. Anasema kutokana na kuchoka amelahith, ameona kuteremka kwa baadhi ya majimaji ambayo kwa yamechanganyika na damu katika siku ya 11 na siku ya 12. Kwa hivyo hakutufu tawafu ya kuaga. Je, hija yake imetimia? Aljawab, hija yake imetimia, isipokuwa atawajibikiwa na kuchinja ama kutoa damu kuchinja mnyama, yani kumwaga damu, yani kutokana ameacha tawafu ya kuaga, ikiwa iliyotoka haikuwa damu ya hedhi. Kama iliyotoka ni damu ya hedhi, basi hakuna tatizo, ni udhur huo, hatutufu tawafu alwada. Lakini kama iliyotoka sio damu ya hedhi na akaacha kufanya tawafu alwada, atawajibikiwa na kuchinja. Swali jingine na la mwisho kwa leo, mtu yuko katika haram, yuko katika haram pale Makka, Kaaba, na akanuia kuondoka baada tu ya kumaliza swala ya tarawehe pale pale, inavyoonyesha huyu kenda umra katika mwezi wa Ramadhan, na nia yake ni kuondoka baada tu ya swala ya tarawehe. Tumefahamiana?
Sasa anauliza swali lake, je, inasihi kwake kufanya tawafu ile ya kuaga wakati wa alasri? Yani afanye tawafu ya kuaga wakati wa alasri kwa sababu ya zahma, msongamano wa watu ulio mkubwa. Tumefahamiana? Kwa hivyo anakaa na kula na kunywa katika Masjid al-Haram fakat. Aljawab, anasema anaona kwamba huu muda baina ya alasri mpaka kufikia muda huo wa tarawehe ni muda mrefu, ni muda mkubwa, yani kwa mtu ambaye anafanya tawafu alwada kubakia muda wote huo. Anasema isipokuwa katika hali ya dharura, ikiwa kuna hali ya dharura kufanya hivyo, basi anaweza kufanya katika hali ya dharura, ikiwa haikuepesika kwake kutoka baada ya tawafu alwada, ikiwa haikuepesika kwake kuondoka baada ya tawafu alwada na ikawa ni dharura kubakia mpaka muda huu aliyosema, basi itapewa hukma ile dharura yake. Lakini ikiwa hakuna dharura hiyo, basi mtu hatakikani kufanya hivyo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.